Kachumbari, kachumbari. Nimeokoka na ni nani?
Mr. Wanjala.
Mr. Wanjala.
Yes.
Dakika moja.
All right.
Ah, Mr. Wanjala, karibu. Karibu ndani.
Asante.
Yes sir.
Mbona umejifungia peke yako huku ndani?
Mwalimu, is because my office is kind of untidy. Nilikuwa nafanya usafi safi kidogo.
Ah, that's fine.
Yes sir.
Na hii ni gani?
Oh, mwalimu, aka nika stand. Actually ndio imefanya hata nipangue pangue ofisi. Unajua sasa napanga tu vitabu nikiekelea hapa hivi mwalimu.
Ah.
It's a very good stand. Nimesema nipange at least vitabu zangu hapa hivi.
That's fine. Ni kazuri.
Kako sawa? Bei yake hata nilifanya nichukue mwalimu.
Ah.
Ah, iko sawa sana mwalimu. Si kabaya.
Anyway, nimepitia nichukue zile documents nilikwambia unitafutie.
Oh, the documents.
Yes.
Oh, actually mwalimu, I guess kuna pale nilikuwa nime siona. Oh. Ah, ndio hizi hapa mwalimu.
Everything is okay, eh?
I have compiled everything.
Ah, that's fine.
Kila kitu nimecompile, you can just check. Yes, kila kitu, document zote ziko hapo.
That's fine.
Yes sir.
Yeah. And na hii ofisi inanukia mayai.
Haya, kuna nuka mayai.
Samashari, how dare you?
Mwalimu kama kameponyoka.
Have some manners. Have some manners.
Yes sir, yes sir, I will, pole. We, kama singeharibu hewa, Mr. Wanjala angeendelea kusikia harufu ya mayai, alafu aanze kuniuliza maswali mingi hapa zenye singeweza kujibu. Ai! Afadhali hivyo nilikuwa nimeweka moja standby. Aki hii mwili yangu. Wacha niendelee na kazi sasa. Yesterday when I was chatting with my girlfriend, something really pretty like her happened. She sent me a link and said, I really like this. I opened the link and from what I saw, automatically I knew she wanted me to buy for her. I checked my budget and it was not enough. The thing is, I don't panic in situations like this anymore because I regularly trade on Pocket Broker and it helps me stay in control financially. So I opened my app on my laptop and made a quick trade. You can use AI trading or just choose from 130 plus crypto asset and other markets. Everything is simple and fast. Boom! It worked! A successful trade. Just like that, I had extra funds available. The best part is withdrawals are fast and with zero commission, so I could use the money immediately without delays. That evening, I went, bought the gifts and took them to her. That moment really felt different. Not stressful anymore, just simple. If you want, you can do this together with others because Pocket Broker has a referral program called Pocket Friends. You invite a friend, they get 100% deposit bonus plus a cancel loss of up to $100, and you get up to $100 on your balance. For me, Pocket Broker is all about comfort, being able to afford gifts, trips, and most importantly, moments without stress. So guys, if you want to get started with the Pocket Broker, just register. And when you're registering, remember to use my promo code so that you can get 100% bonus when you make your first deposit. Also, remember to verify your account so that you can secure your funds and also withdraw your profits. The platform uses 256 BIT SSL encryption, the same standard as banks. I wish you all the best as you start your trading journey. Remember, trading is all about consistency. Good luck.
Wamaidha, tangu akutoka kwa klasi yetu akakupeleka form 3 North. Wallahi, siku hizi mimi naboeka sana.
I know, pia mi na feel the same thing.
Na unajua nini? Hao walimu hawakumake a good decision. Wangechukua tu students mmoja pale kutoka kwa hiyo class akuwe prefect. Instead wa kuja kutoka kwa class yetu wakupeleka huko kwa prefect wao.
Kwanza ati nilikuwa naambiwa ati venye huyo prefect wa the North alipewa suspension, ati walijaribu kutafuta mtu mwingine ati wanaweza weka wakuwe prefect, wakakosa. Sasa wakaona mimi wanitoe the West wanipeleke the North.
Maybe that might be the reason, but for me hawakufanya poa.
Kwanza nilijaribu kuongea na hikyo kiplinsi. Kakiambia mimi sitaki kuwa prefect wa hiyo the North. Akaniambia the decision has already been made.
Eh?
Ami ikabidi nimenyenyekea kama gathigilili juu sasa ningefanya nini? Ikabidi tu nimekaa huko.
I wish there was something that could be done. At least turudi kwa klasi yetu. Ama si unaweza try kufast?
Mimi ni fast juu ya kitu kama hiyo, na hiyo ni decision ya mtu.
Come on.
Mtu afastigi juu ya decision za watu. Mi siwezi kaja. Lakini washa nikuambie, wanafunzi wa hikyo kikrasi wananibu. Unajua ni wanafunzi sijawazoea. Sasa wananifanya ni feel ni kama mimi ni mwanafunzi mpya kwa hii chure.
That's too bad.
Kimondio,
Eh.
ushaikunywa chai ya deputy?
Hapana.
Hiyo ni ya maziwa ya ngamia, it's very sweet.
Eh.
Sasa karibu chai, karibu chai. Pia mkate, welcome. Hapa wewe chukua mbili. Manas. Umesikiaje hiyo chai?
Ay, chai.
Umesikiaje hiyo chai ya deputy?
Ah, chai ya deputy.
Iko sawa? Hii si kaa ile yenye mnapikiango huko.
Eh.
Hii ni ya maziwa ya ngamia.
Ngamia ndogo?
Ngamia kubwa.
Ai. Jo. Hebu. Ni kali.
Iko sawa?
Iko sawa.
When you grow up you want to be what?
I want to be a teacher.
You want to be a teacher when you grow up?
Yes.
Should work hard. Lakini kazi hailipi.
Kazi hailipi aje mwalimu?
Hii hailipi.
Ah, mwalimu.
Hii hailipi vizuri.
Ah, okay, sawa. I want to be a teacher to eat bread like
Ya, iko sawa. Kwa kukula nako iko sawa. Sawa sawa.
oh. Ni kugoma mnagoma.
Ndio maana tunagoma goma hivyo.
Eh,
So Kimondio, I've called you in my office because I want you to work for me. Nataka nikupatie kazi.
kazi gani mwalimu?
I want you to do marketing for me.
Kufanyia marketing? Aje?
Nataka unimarketie hizi smoky na mayai zangu zenye nauza. You market them to your fellow students.
Ai. Mwalimu. Na ngoja. Si ndo jana ulituambia ati kenye unafanya ni illegal. Besides ati nikienda kuambia kila wanafunzi hii shule ati unauza maibwelu na smoky. Kwanza unajua hii story inafikia Prince. Unajua venye hii story ni noma.
Kimondio, kenye nataka ufanye ni chini ya maji. It should be under the water. So I don't expect you to go around the school compound announcing to each and everyone that Mr. Macharia anauza mayai na smoky kwa ofisi yake. No.
Okay. How do you want me to do the marketing now?
Chukua mkate. So I'm going to give you lists of the most notorious noisemakers of each and every class. Sawa sawa.
Sawa.
Wewe kazi yako itakuwa kuongelesha noisemakers. Waambie when they see me inside the class talking to the prefect, nikimwambia aniandikie noisemakers, they should make noise. Ndio waandikwe kwa the noisemakers list. Alafu hiyo list nikishaletewa, I'm going to tell the prefect aende awaite. But wakikuja kwa ofisi yangu, I won't punish them. Instead, nitawauzia mayai na smoky.
Mwalimu, I like your creativity.
Eh?
Ai, ni noma.
Hatari.
Ai, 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 ai.
Hii Nairobi lazima utumie akili. Lazima utumie ubongo. Sawa sawa. Actually, hao noisemakers waambie wakipiga kelele wa influence the other students. Wapige kelele nao. Ndio noisemakers list ikuwe na majina za watu wengi. Ndio akikuja hapa hivi nikuwe na customers wengi.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Ngoja. Ulifikiriaje hivyo?
Ni mkate.
Jonte mazunga hata nipige ufala mala. Unga hata ni mgongo ningemlima mimi.
Man jogina man vitu ikwangi mzuri man. Vita ikwangi mzuri.
Sikatai vita kwange mzuri, lakini ufala mimi naye ningemmaliza. Jana niletee ufala, baadaye niletee pesa. Mimi ni mtu naletewa pesa, si ufala.
Lakini si unajua Biblia inasemanga samea adui yako.
Aya, watu wengine
Sasa imagine umpige alafu uende jela.
ai, si nini si ningeenda alafu nirudi. Kwanza nikirudi, angeniogopa, angejua huyu ni mtu mbaya, atanimaliza.
We nimekuwa nikikutafuta karibu shule mzima na kumbe uko hapa.
Ish baby girl. Pia mimi nilikuwa nakutafuta, but since ushajileta hapa hivi, tunaweza enda hivi basi tuongee.
Si wewe naongelesha.
Iza man Jonte, iza man, sikupenda kwangu, iza man. Hey.
Tunaweza ongea kando?
Haina mambo. Oya, suntega hapa hivi na kama. Nawachekia rere. Jonte. Si kila brown anapendwa. Black boys matters bro. Ah, niambie.
Nimekuwa nikifikiria sana about what you said after tumetoka kwa ofisi ya Mr. Macharia.
Chekini wasee, tulieni manze. Mi niko na idea moja crazy yenye itafanya bado tukulezo mayai na smoky.
Idea gani?
Oneni hapo. Since Mr. Macharia amekataa kutuzuia mayai na smoky, mi naonaje? Tuziibe.
Hey!
Hapana, hapa zi.
We, tuibie Mr. Macharia. Depa.
Acha niwaambie, hakuna mtu hii dunia hawezi ibiwa, kila mtu anaweza ibiwa, hata polisi mwenyewe anaibiwa.
Joginda hapana.
Cheki, mnaonaje? Sasa nilikuwa nimewambia tuibe hizo mayai na smoky mkaogopa.
Sasa mimi siogopi, niko ready kuiba hizo smoky na mayai eh.
Eish, kama uko ready utatujoin basi.
Kwani already ulikuwa na watu wa kufanya hiyo mission?
Hazi, tuko tu wawili, mimi na Jonte. After mliogopa hiyo kitu nilikuwa nimesuggest, mimi na Jonte tulikame up na plan za tusaidia tuibe hizo mayai na smoky. Yeah.
Nice. Sasa juu I'm part of you, I hope you don't mind sharing the plan with me.
Ah, I don't mind. Kwanza hiyo plan tunaifanya leo during Mr. Macharia's lesson.
Leo.
Yeah, leo.
Methali Kama venye nimewambia, methali ni semi fupi zenye maana au mtazamo wa kimaadili. Anipate mtu atuambie umuhimu wa methali. Umuhimu wa methali.
Mwalimu.
Aha, Wamaidha.
Methali huelimisha jamii.
Methali huelimisha jamii. Pigeni makofi. Ningependa niambiwe methali ambazo zinaelimisha jamii. Mfano wa methali zinazoelimisha jamii.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Aha, Kimondio.
Kuku yangu inataga mayai.
Kuku yako inataga mayai.
Naam.
Kuku yako na kutaga mayai na jamii zinahusianaje? Kimondio, hiyo methali inaelimishaje jamii? Kwa sababu ni mchezo uko nayo.
Mwalimu Mluya huyu.
Si uniambie uko na jogoo. Kuku yako na kuelimisha jamii zinahusiana aje? Kuku yako na kutaga mayai zinaelimishana aje?
Mayai na
Wacha kujichezea. Nasikia? Nipatie mfano mzuri. Mfano unaelimisha jamii.
Mwalimu mimi.
Aha, Jote.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Ndio.
Hiyo methali inaelimisha jamii?
Jamii yenye iko chini inainuliwa na yenye iko juu, zinashikana.
Oh, zinashikana.
Zinainuana.
Zinainuana.
Ndio.
Kama wimbo wa taifa unasema amkeni ndugu yetu, wewe unasema hiyo methali yako inaelimisha jamii? Badala useme niambie jibu mzuri.
Mwalimu.
Aha, Kirato.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Aha, mfano mwingine?
Mwalimu.
Joginda.
Haraka haraka haina baraka.
Haraka haraka haina baraka. Jipigeni makofi. Kwa hivyo huelimisha
jamii.
Jamii. Aha, nipatie umuhimu mwingine wa methali.
Mwalimu.
Aha. Aha.
Kuonya jamii.
Huonya jamii. Huonya jamii. Na Aha.
Samahani mwalimu. Mwalimu, naweza enda msalani?
Msalani?
Ndio.
Sahi?
Ndio mwalimu.
Simetoka breki fupi dakika chache ambazo zimepita.
Mwalimu, ni kama nimekunywa chai mingi huko.
Oh, umekunywa chai mingi?
Ndio mwalimu.
Wewe ni polisi?
Hapana.
Eh? Kama umekazwa kaa hivyo. Ndio next time ukienda breki usikunywe chai mingi, unasikia? Kaa hivyo. Tuendelee na somo letu. Kwa hivyo nipatiwe umuhimu mwingine wa methali. Umuhimu mwingine wa methali.
And what if Mr. Macharia akatai Jonte aende choo?
Then we will need a plan B.
Plani gani hiyo?
Hii plan do work. I will need your help.
Huh.
Kwa hivyo darasa, hizo ndizo methali za siku ya leo. Na mtihani ukikuja, angalau andika methali
moja,
tatu.
Methali ngapi?
Mbili.
Andika methali hata kama ni mbili, sawa sawa. Nisipate haujaniandikia methali yoyote. Manake tumesema methali. Joginda. Nini mbaya?
Ni kama anasikia kutapika.
Ati anasikia kutapika? Yaani badala usikie nikifunza, unasikia kutapika.
Usimchape, usimchape.
Wamaitha, wewe ndio kinara wa hili darasa. Mpeleke nje akatapike.
Oh, na kikinitapikia.
Mwalimu, acha nimsaidie. Acha nimsaidie.
Msaidie, msaidie akatapike. Harakisha.
Na ameshuta.
Na ukimaliza kutapika ujue lazima nitakunyorosha kwa makosa ya kusikia kutapika nikifunza. Muangalie. Anasikia kutapika ni kama kuna mimba. Lazima nimnyoroshe. Hiyo ni methali ya Methali ya kutapika tapika na kushuta shuta.
kutapika.
Sawa sawa. Andika hiyo katika daftari lako. Kushoot shoot.
Wamaidha, today on my way to the washroom nilikutana na wanafunzi wawili kutoka kwa klasi yenu wakiiba kwa ofisi ya Mr. Macharia through the window.
Kai, akina nani hao?
Jonte na Joginda.
Walikuwa naiba nini?
Imagine mayai na smokies.
Mayai na smoky.
Hivyo ndo venye waliniambia wakati nilisema naenda kuwa report kwa Mr. Macharia. Mnaona tu nyinyi wawili lazima nitawaripoti kwa Mr. Macharia mliingia kwa ofisi yake.
Cheki Matilda, usikue hivyo. Usimwambie. Una vitu mengi ukiba kwa ofisi ya Mr. Macharia. Ni vitu illegal, hafai kuwa nazo shule.
Ndio.
Vitu illegal, vitu gani zafai kuwa nazo shule?
Cheki, Mr. Macharia anafanya biashara ya kuuzia wanafunzi wa hii shule mayai na smoky, of which iko against the school rules. So mimi na Jonte tukaamua tuingie kwa hiyo ofisi yake tumwibie hiyo stock, ndio awache hiyo biashara.
So that means ule prefect mwenye alichujwa shule juu ya kusema Mr. Macharia anauzia wanafunzi smokies na mayai alikuwa anasema ukweli.
Matilda. Matilda. Mbona unafikiri hivyo sana? Sisi tunaweza enda sasa.
Mnaenda wapi?
Hey, man.
Mrudishe hizo mayai na smoky huko ndani saizi.
Matilda, mbona turudishe hizi mayai na smoky huko ndani ya ofisi? Na unajua vizuri Mr. Macharia anafanya illegal business.
Nimesema mrudishe hizo smoky na mayai huko kwa ofisi ya Mr. Macharia saizi.
Cheki, Matilda usikue. Ni sawa basi, but usikue hivyo. Tuwezi rudisha hizi stuff. Fanyaje? Sasa tukupee share yako, ndio nyamazie hii mambo. Sasa vile Mungu okolea wale Matilda. Mungu okolea wala.
Chiki Matilda, du aje? Chukua mayai mbili hapa hivi na smoky. Alafu kanyagi hizi stories. Unajua we live to share. Si leo tumeamua tu share na wewe, si ndio? Chukua tu mbili.
All I want is for you to go and return all those smokies and eggs into Macharia's office right now. Mnanisikia? Saizi ama niende niwaseme?
Sasa wewe, kwa nini uliwaambia walundiche hizo mayai na smoky?
Ndio tukuwe na enough evidence ya kuonyesha Mr. Macharia anauzia wanafunzi mayai na smokies. Unakumbuka what happened wakati Chantel alienda kuripot na hakukuwa na evidence?
Alikuwa expert.
Exactly. So tukitaka prove kwa Prince that Mr. Macharia anafanya illegal activities, Chantel ataruhusiwa kurudi shule na aendelee kuwa prefect kwa class yao. Alafu wewe
Nitalundi kwa klasi yangu kwa sababu Chantel atakuwa amelundi akuwe prefect wa Dhliende.
Exactly.
Sasa kile tutafanya ni kujua exact time yenye Mr. Macharia anauzianga wanafunzi mayai na smoky. Ndio tuende tuambie Prince amchike na mkono ya lend.
Mkono ya red?
Yeah.
Red.
Lend handed.
Ah, oh.
Kwani sio funny?
Acha hizo.
Very nice. This is really recommendable. Kimondio Marketing alifanya venye inafaa.
You be mumu.
20 noisemakers. 20 noisemakers, that is equivalent to 20 customers. Hapa niko mbele.
Acha niangalie kama niko na kastoka kutosha.
Continue.
1, 2. Hizi mayai ndio zinakaa kidogo, kastoka na kaka kamepungua. Hii stoki itatosha. Itabidi nikishauza hizi mayai na tusmoki niende kastoki kingine. Ah, mayai nazo zinaenda. Come in. So you are the one, ukiingia unapiga magoti. Ukiingia unapiga magoti. Mbona unapiga kelele kwa class? Why are you making noise? Nyinyi ndio hamwezi nyamaza mdomo kaya. Si ndio?
Tunaweza.
From once you can't keep quiet. Wewe na nyinyi wenye mko hapo nje, ingieni. Wenye mko hapo nje, can you enter? Nyinyi ndio mmesema hamwezi nyamaza, si ndio? What's your name?
Nyaboke.
Nyaboke, na wewe?
Chemutai.
Chemtai. Si ulikuja last month?
Yes, sir.
Chemu?
Yes, sir.
Huwezi nyamaza, si ndio?
Ah, sio hivyo teacher.
Si ndio? I will deal with you. Na nyinyi sitawaambia muingie tena. Hebu ingieni. Kwa nini hawaingii?
Teacher, it is only the two of us.
At only the two of you. The two of you kiaja, and I'm expecting 20 noisemakers. Where are the rest of you? Ama mumewameza? Na mbona mko wawili?
Hapana teacher.
Two.
Kwa sababu tu ni sisi tu
Two.
Mbona mko wawili?
tuko.
Two.
Juu ni sisi tu.
Two. Two.
Mimi ndio nimewaambia wasikuje. Hao wengine, no. You don't need to hide. Go back to your seat. Wachana na hiyo kitambaa. Can you sit, Mr. Macharia? Don't worry, hao wengine mimi ndio nimewaambia wasikuje. Don't worry. Have a seat. Okay, go back to class. Good work.
Thank you, sir.
Amgongewi niwagonge?
Hatutaki.
Kaboilo.
Mr. Macharia, how dare you? How dare you start a side hustle, a side business in my school? Kuuzia wanafunzi mayai na smoky.
Mr. Angela, sikupenda kwangu.
Si kupenda kwangu, ni kupenda kwa nani?
Actually mwalimu, hii biashara nafanya it's charity. Mwalimu, hii ni charity. Kila pesa yenye napata hapa mwalimu inaenda children's home. Mayai hata nauza 3 10 mwalimu, so that they can buy.
Unataka kulia machozi ya mamba. Mr. Macharia, ulie usilie, I don't care mahali unapeleka hizi pesa. Kwanza kitu inaniuma sana, you made me suspend a student who was innocent. Yet you knew that student was saying the truth.
Oh, actually mwalimu, I was to come in your office. Hata sijui mbona nimesahau. Umefanya vizuri sana kuja mwalimu. Because I wanted to come in your office nikuongeleshe, nikuambie huyu mwanafunzi tulifukuza, tumlete na nitamlipia school fees. Nimejitolea.
Mr. Macharia, you are fired.
Ah, hapana, Mr.
Sitaki kukuona kwa hii shule tena.
Angela, you cannot fire me kusema ukweli, pole. Mwalimu, najua labda ni hasira uko nayo. Wacha nikugongee mayai moja usikie.
Wewe. Yaani unaona mimi nafaa kugongewa mayai wewe? Kwanza toka na hii matroli zako za matakataka, toka.
Mwalimu, acha nikugongee. Mwalimu, acha hizo. Acha hizo mwalimu.
Niache hizo nini? Ndio nifanye nini? Mr. Macharia, wewe nimekupa kazi ya kufunza kwa hii shule. Lakini umeamua uuze mayai kwa sababu hiyo ndio biashara inakufaa. Umeketi hapa kwa kiti nimenunua unauza mayai. Mr. Macharia, toka na hii troli yako.
Usikuwe nayo roho mwalimu.
Toka ama nikuitie polisi.
Ah, usiite polisi. Mwalimu, acha nikugongee kama yai.
Aya, aya. Mr. Macharia. Ah, saa ni jokes, tucheke, si ndio?
Ah, ah.
Toka hapa. Failure. Failure. Saitani.